Rekodi za kocha mpya Yanga tishio za tikisa Afrika. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo ilipandishwa ama iliwekwa katika gazeti la michezo la Sport Extra siku ya Jumapili, gazeti ambalo linatoka mara tatu kwa wiki, Jumanne, Jumapili na Alhamisi, likimtaja Chevia Julien kuwa ndiye kocha ambaye anapewa nafasi kubwa ya kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa huenda ukawa haufahamu Julien Chevia ni nani. Spotika Online TV linakuletea rekodi na wasifu kwa ufupi wa kocha huyo ambaye ni raia wa nchini Ufaransa. Sasa kwa ufupi, kocha huyu alizaliwa mwaka 1980 mwezi Agosti, tarehe 3 ya mwezi huo, ambapo kwa sasa ana umri wa miaka 42. Uraia wake ni Ufaransa, lakini pia kuanza kufanya kazi alianza mwaka 2019 na mpaka sasa anaendelea akiwa na wastani wa kukaa kwenye timu moja kwa kipindi cha miaka miwili. Lakini mfumo ambao anapendelea zaidi kuutumia ni mfumo maarufu zaidi pia duniani wa 4-4-2, lakini pia mahali ambapo amezaliwa kunafahamika kama kunajulikana kama Moulins huko nchini Ufaransa. Lakini kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao ni wasomi, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu ana leseni A ya UEFA Professional. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wana kibali cha kuweza kusimamia michuano yoyote mikubwa barani Afrika. Historia yake kwenye michezo sasa, kimsingi amefanikiwa kuongoza timu mbalimbali katika mashindano ya kimataifa, hususan klabu bingwa kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho Afrika, jumla ya michezo 16, ambapo katika ligi ya mabingwa Afrika amefanikiwa kuiongoza ASEC Mimosas katika michezo minne, akifanikiwa kushinda michezo miwili, ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Katika michezo hiyo amefanikiwa kukusanya point 7, ambapo pia wastani wake ni pointi 1.7. Kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika amefanikiwa kuiongoza timu hiyo katika michezo 12, akifanikiwa kushinda michezo 7, ametoa sare michezo mitatu, lakini amepoteza michezo miwili akiwa amekusanya points 24, wastani wake ukiwa ni pointi 2. Ukiachana na ASEC Mimosas ambayo alijiunga nayo tangu Julai mosi ya mwaka 2019, kocha huyu pia amewahi kufanya kazi katika timu mbalimbali, ambapo kabla ya hapo alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Togo, timu ambayo bila shaka kwa wengi wanakumbuka kuhusiana na Adebayo, mchezaji wa zamani ama nahodha huyo wa timu ya taifa ya Togo. Amewahi kufundisha timu hiyo kama assistant coach kuanzia mwaka 2017 Machi mosi hadi Juni mwaka 2019. Kwa hiyo takriban miaka miwili alikuwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Togo. Baada ya hapo ndipo akapata nafasi ya kujiunga na kikosi cha ASEC Mimosas tangu mwaka 2019 Julai mosi, ambapo mkataba wake unaendelea mpaka sasa, ambapo anatajwa kwa kuhitajika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wamefanikiwa kutuma CV zao za kutaka nafasi ya kuifundisha Young Africans. Lakini kocha huyu pia anapewa chapuo kubwa la kuifundisha Young Africans pia kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo amekuwa nayo kati yake na nyota wa kimataifa wa Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya kiungo Burkinabe Stephane Aziz Ki, kiungo ambaye amewahi kupita katika mikono yake kabla ya kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Na nadhani unafahamu kwamba Aziz Ki Stefan amekuwa na mahusiano mazuri na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Yanga. Hivyo hii huenda ikawa ni miongoni mwa sababu zinazomweka karibu zaidi Julian Chiva kuchukua nafasi ya Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Young Africans.